Nyuma yangu ni mashabiki wa Simba wakiwa wamepodolewa, ikiwa ni sehemu tu ya utani wa jadi ambao mitaa hii ya Kibirizi ni sehemu ambayo wamedumisha utani huu ambao kwao wanaona ni furaha kubwa sana, tofauti na mikoa mingine ambayo wanasema kwamba utani wa jadi imekuwa kama ngumi, lakini kwa mkoa wa Kigoma wao wanasherehekea na kutaniana, lakini pia wanapakana poda. Wamechofanyiwa ni kutokana na mechi ya jana katika ubingwa wa timu ya Simba na Yanga ambapo Yanga waliibuka kidedea katika ile ngao ya jamii. Lakini sasa hivi niko na mashabiki wa Simba hapa wamepodolewa, na ni kawaida sana kwa mtaa huu wa Kibirizi kufanyiwa hivi, na utawasikiza wakizungumza machache kutokana na kipigo cha jana, lakini pia walivyopodolewa na wamelishwa chakula. Wengine naambiwa kwamba wamenyolewa vipara jana usiku ule ule, lakini hawana neno, hakuna ugomvi.
Hili swala liende kwa watani wa jadi wote pande mbili, Yanga na Simba. Sisi napofikiaga sisi, tunafikiaga sisi tukifunga kama sisi wana Simba tukiwafunga wana Yanga.
Haya, jirani, jirani, mimi huyu hapa jirani.
Tuna mapenzi makubwa sana kwa wana Yanga. Tunawajali, tunawalisha vizuri, tunawatembeza. Kama nikimpodoa mtu kama hivi, nikimtoa kwake, namwemelea, namlisha asubuhi mpaka jioni. Lakini nashangaa na ndugu zetu sisi wanachotufanyia sisi, wamenipodoa mimi, wamenitoa kwangu, nataka kunywa chai, lakini amenikimbia leo nipodoa. Nalishwa na mtu mwenyewe kunipodoa huyu, afu ananilisha mimi ugali wa ubembe. Mimi sio mbembe. Yaani nimeumia sana. Washabiki wa Yanga, tubadilike, tuwe tunaangalia jinsi na sisi tunavyokuwa tunafanyia tukiwafunga. Mimi mwana Simba damu, sina yale mamungunyo mungunyo ya kusema eti umepigwa afu ukimbia. Hapana, tunashukuru kwa wananchi kutufanya hivi, lakini bado ligi lipo. Nawapa hongera, sikatai, tunakubali kushindwa, lakini mpira kama mpira ni kukubali kushindwa na kushinda. Yaani mimi najisikia vizuri sana sana kwa wana Yanga kufunga, na najisikia vizuri sana si kupigwa. Ni matokeo. Unaweza ukabeba mimba ukazaa mtoto akufa na ukalia ukazaa nyingine mimba. Ndio kama hivi leo nimepigwa na mimba na mzaa Manara hivi.
Huu utani wa jadi, mimi tu kikubwa tu nafarijika na ina furaha tu, kwa sababu mambo kama hapa yanatokeaga, na isitoshe kwenye mpira, mpira unadunda na kitu kama mechi, yani hauwezi kufanyaje ukamind kivile, kwa sababu ni mambo yanatokeaga.
Napendeza na kilemba. Mimi si tayari natoka hapa. Wewe na tutolee kelele msukule wewe Mnara mshenzi mkubwa kutuharibia.
Sisi tarehe 25 tuliwafunga, wametubahatisha na wenyewe tarehe ya jana tarehe 25 na wenyewe wameweza kutufunga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Kikubwa sisi tunachojivunia ni kama hivi unavyotuona tumepodolewa, maana na sisi tuifanyeje, tuwapodoa. Tena sasa wao ndio usiseme kabisa, ushaona mpaka wa leo wametuotea, waseme tu alhamdulillah, ushaona. Na sisi kama sisi ni wapinzani, sio kubali kushindwa, sio mshindani.
Majina anaitwa Promise Leonard Hosea, maarufu kama Umtiti, mchezaji wa Vodacom FC Kibirizi. Nataka kuambia hao watani wangu wala sio ugomvi. Hapana, ila ni maswala tu ya utani, waone kawaida. Nimewaleta waje watumie tu chakula, wala sina bifu nao. Waliniamkia kwamba wana njaa, hawajala. Kwa kipondo walichokipata jana walilala njaa. Leo akaniambia bana, tunahitaji kula. Ikanibidi niwalete wa ndugu zangu hawa waje wakale chakula tu, wala hamna lingine. Wala sina bifu nao. Waone ni kawaida ya mchezo. Wamelalamika njaa. Jamani wadau, nimefanya vibaya kuwalisha. Kuna ubaya? Tumetumia wote jamani, tumetumia wote chakula. Tumbo hili tayari limevimba. Chakula tumetumia wote. Kwa ndio hivyo kiongozi, wala hamna lingine, wala hamna ubaya. Ila hatujatumia wote, wale mliotumia nao sio ndugu zangu wa Yanga. Jamani, nimewafanyia ubaya? Sio ubaya jamani, sio ubaya.
Wewe mbona ukula? Umetupa uchawi ba, umetupa uchawi.
Sio ubaya. Nilionja mbele ya kuachia chakula, msifikirie uchawi. Sisi wana Yanga tunamjua Mungu, sio kuwa. Jamani, sijawalisha, simelalamika njaa wenyewe.
Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na Millard.com.